Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa makamba. Natumia chumvi kijiko kimoja, baking powder kijiko kimoja, hamira kijiko kimoja kidogo, mafuta ya kupikia vijiko viwili na siagi kijiko kimoja, maziwa nusu kikombe, yawe kidogo vuguvugu. Natia mafuta ya kupikia hapo na vile vitu vyote mchanganyiko wote ulioonyesha mwanzo. Na nitawacha kwa dakika 3, na hapo nitatia yai moja na nitatia unga ngano gramu 500 na nitaanza kwa uponda kidogo kidogo. Na hapo nitatia ile siagi kijiko kimoja. Na nitauacha kwa dakika 25. Natumia mafuta ya kupikia olive vijiko viwili. Nitatia na hapo nyama ya kusaga ya kuku. Vitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Na hapo natumia chumvi kijiko kimoja, majani ya organic kijiko kimoja, pilipili ya kusaga kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja, korionda, bizari ya pilau.
Hapo natumia sipa mbili, kijiko kimoja nimekigawa kwa mara nne, kile kidogo.
Tatia hapo korionda. Korionda tatia kiasi tu. Na hapo natumia pilipili boga, carrot, kitunguu maji na pilipili mbili nimetumia. Na unga wake kama hivyo unavyokaa, usiumuke sana, kidogo tu. Na hapo nitaukata ule unga, nitatoa madonge 10. Na nitaufunika, nitaanza kusukuma sasa, kuanza kufanya design ya hii mikate.
Mimi nimekunja kama hivyo, na ukitaka unaweza kukunja design yoyote. Na hapo nitachukua uzi, na kwa mwanzo kidogo uzi wake uachie kidogo na nafasi tena kufungua usipate tabu. Na usiukaze sana ukiufunga. Kama hivyo. Na hapo juu nitautia yai. Ni ute wa yai na kiini. Na nitaitia kwenye oven kwa nusu saa. Inategemea na jiko lako unavyopika. Ndio kama hivyo mnavyoona tayari. Na hapo nitatia siagi juu. Na hapo sasa nitaanza kuonyesha ninavyofungua. Na ukifungua taratibu, bora uyache mpaka kipoa ndio uyafungue. Kama hivyo mnavyoona, mikate yetu ndio hapo tayari, na ni mzuri na ni milaini sana. Na msisahau kucomment na kusubscribe na kushare na marafiki zenu.